Naam, na kwa sasa jana Waziri Amina Mohamed pamoja na katibu wa Wizara ya Michezo Jack Ogudo walitoa kauli yao kuhusiana na iwapo Kenya imejiandaa, wapo tayari kwa ajili ya mashindano yale ya kihistoria ya Safari Rally ya dunia itakayofanyika 24 mwezi Juni. Na leo hapa pia nilizungumza naye Phineas Kimathi, yeye ni afisa mkuu mtendaji wa mashindano yale ya WRC ama Safari Rally ya dunia, pia ni mwenyekiti wa shirikisho la mashindano haya ya Safari Rally hapa nchini Kenya. Sikia kauli yake kuhusiana na mashindano haya. Je, Kenya inao ubavu wa kuweza kutawala? Wewe unazungumziaje mpaka hivi sasa tunapokuwa siku kadhaa kabla tuende katika mashindano?
Siku zimesalia 44 days, 44, na tumejiandaa vilivyo.
Juzi katika mashindano haya ya Afrika tumeona Wakenya wakitamba kweli kweli, lakini pia kuna baadhi walipata changamoto, walipinduka kutokana na barabara na ugumu wa mashindano hayo. Je, unaona ni nafasi nzuri kwetu wanapokuja wageni sasa kutoka nchi za nje tuwatengeneze?
Tulikuwa na mashindano ya bara la Afrika ambayo yalifana sana, na tuliweza kuelezewa ya kwamba tuliandaa mashindano ambaye ilikuwa na ubora kweli. Kwa sasa hivi tunatarajia kukaribisha mabingwa wa dunia. Wale ambao wanakuja ni watu ambao wameshikilia ubora zaidi kwa uendeshaji magari kama vile Ott Tanak, Sebastian Ogier, Neuville Thierry. Hayo majina yote makubwa yatakuwa hapa, na tunatarajia vijana wetu wa hapa nchini watang'ang'ana na wao.
Katika upande wa ushirikiano wenu na utalii, kwa sababu ni event ambayo inatarajiwa haswa kupromote utalii wetu, ipo vipi huko?
Siku ya leo tumeambiwa kwamba kutakuwa na ma CEOs wengi ama wakurugenzi wengi ambao watafika hapa kutoka kwa upande wa Toyota, na makampuni mengine pia yanajiandaa kuleta wageni wengi zaidi hapa nchini. Kama sio vile COVID, tungekuwa tunaongea juu ya watalii zaidi ya 200,000. Lakini hata kwa sasa hivi tunatarajia zaidi ya watalii 10,000 wataweza kufika hapa kujionea mashindano.
Umemsikia Bwana Kimathi anasema watalii zaidi ya 10,000 na washikadau kutoka sehemu tofauti. Kwa hivyo Kenya itavuna kikubwa katika upande wa utalii, uchumi na biashara. Kwani huko kwao wanasemaje hao kina Sebastian? Tunaambiwa ni wakali wa kuendesha magari, na hapa kwetu pia tunao vigogo kina Onkarai, Baldev Chaga na wengine kibao.